Lakini wewe uanzie siku ya leo, maana leo ndio siku yako ambao umepata mwana amezaliwa kwa ajili yako ili aweze kutuokoa na kuondoa roho ya Wamidiani katika maisha yetu ya kutufinyiria. Hata tunaenda na uoga. Wale watu walikuwa unakuta ya kwamba hata Gideon alikuwa amejifisha akivuna ngano, ameifisha mahali. Kuna watu siku ya leo wanafisha baraka zao isionekane na shetani. Kuna watu hata wako na uoga, hata hawawezi sema kile wanachofanya, maana watashambuliwa. Praise the Lord. Yaani hawezi sema kwa sababu anaamini nikisema. Unajua kuna watu hawana shida, hata akisema ya kwamba mimi nataka kufanya hii, anajua shetani hawezi mshambulia, hawezi muona. Lakini kuna mtu akitangaza, hiyo imeisha. Hatufananagi. Praise the Lord. Na ndiposa unakuta kuna mtu anakuambia kwamba ha? Mimi sitaki kusema kile ninachofanya kwa sababu ana hofu. Wamidiani huwamuonea wakati anaposema, lakini sisi tutatangaza, Mungu atatuondolea hiyo hofu na atashida Wamidiani. Hatutajifisha tukifanya, yaani ati ufishe kitu ati kitokerezee, ati uhithe maundu nginya makaumira, watu waone wakiwa wametokelezea, sababu unaogopa watu, unaogopa adui. Praise the Lord. Lakini unajua adui ni spirit. Hata watu wengine shetani ameweka uoga wa bure. Mwana mwenye unaogopa hata hawezi ambiwa, anajua kile unachofanya. Unajua mambo hayaharibikagi kwa sababu umesema. Praise the Lord. Unajua enemy is a spirit. Anaelewa, hata anaweza kuja na asome mawazo yako kile unachotaka kufanya. Praise the Lord. So uoga mwingine shetani, Mungu atuondolee, kwa sababu tumezaliwa mtoto mwanaume na atupee mamlaka. Unajua ukiwa na mamlaka hauwezi kuwa na uoga. Unaogopa nini na uko na mamlaka?